So na access today, na nikisema wengine wananipiga vita, oh, acha huyu, acha senior. Sasa mimi nauliza, ndio maana nilikuwa nasema Mark ni mtu ambaye alikuwa na bibi yake na watoto wake, na mtu ambaye anafanya kwa government, sio mtu. Ndio maana nilikuwa nasema Mark sio kama Champe wala sio kama Mpisi Tycoon, wote ni binadamu, lakini sasa ile kiwango at least iko tofauti. Sasa Dave naona ameingia street anafanya kazi zingine, eh? Na ameacha mambo ya Mark. Najua atapatikana, but why can't you ushughulike? Kijana anakula nyasi manzi. Acha hizo puzi unafanya hapa, unatafuta sijui mtu amepregnate dada yake, sijui amepregnate who. Acha haya mambo. Tafuta mali Mark yuko senior. Tafuta Mark please. Where is Mark? That's why nilisema jana Dave is so much reluctant. You know, he doesn't care. But hata kama atampata, but ajui kama huyu anasikia nini, anapitia nini, bibi yake anasikia nini, mtoto wake anasikia nini. Mali kwake najua uliripoti amepotea. Kama huku report huyu jamaa atafukuzwa kazi. Na najua, mimi najua huyu mganga huko, huyu mganga msipomuua atafukuza Tom, atafukuza Mark kazi usipomuua. Jana niliongea na Dangulo, tukakubaliana niongee na Dave. Dave nilimpigia simu akushika. Amesema niongee na senior Dave, kama atakubali afike na wasai wale wake wawili watoe moyo ya Tom, tujue huyu Tom anakaa aje, moyo yake ni black ama white ama red ama indigo ama purple ama chocolate. Hii moyo ya Tom huyu ninakaa aje? Kufika toka hapo afikie babu atoe moyo wake, tujue moyo wake inakaa aje. That's how we agree with Dangulo. So mimi nilikuwa naomba senior Dave, shughulika na mambo ya Mark, period. Otherwise, subscribe my YouTube channel, like and share. Don't watch without subscribing, please. Thank you for watching.